Maisha tunayoishi leo tutafanya testing tu mpaka tutaikamatia mahali tunataka, so usiwe na wasiwasi. Sisi hatukatangi kufanya testing. Fundi wa mitambo akifanya testing na wewe unafanya nini? Na test. Sasa yeye itakapokamata tu tutakuwa tunanyorosha naye, hakuna kelele. Sasa kuna mtu anashikia miroho mbaya hapa, tunasumbua pasi, tunasumbua pasi. Aje anze kulisumbua, analeta mitambo aone hii gani inashikia wapi, inashika wapi. Unajua kuna watu wengine mitabeti zao hazishiki saa hii, pengine mahali wako wanafanya shh, sasa wanajaribu kutune ishike vizuri. Sasa hata TV ikikataa kushika, si unajaribu uende kwa ikitoka signal unaendanga wapi? Unahamisha, unaona mahali itashika vizuri ndio upate haya matangazo, si ndio? So mambo iko vizuri. Paulo anasema, je, ni dhiki? Anauliza, ni shida itakayenitenga na upendo wa Mungu Baba? Shida tunaipitia ndani isitufanye tusahau kuna Mungu. Maana shida ulionaye ni ya muda mfupi tu, itaisha na utaingia katika njia ya kula na kula kukaa vizuri. Njaa ulionayo isikufanye ukaona ni kama hapana Mungu. Njaa ulionayo ni ya muda mfupi tu, kesho itaisha, utapata cha kukula. Bwana anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yetu tunauawa mchana kutwa. Unajua Paulo haangalii kama watu wanaweza muua, haangalii hatari za kifo, hana uoja na uoga wa kwamba ninaweza malizwa. Anasema hata kama kuna watu wanaweza nimaliza, hii haitanifanya nijitenge na upendo wa Mungu Baba. Na mtu hapa akiambiwa tu tutakuua, hata rudi hapa. Wameniambia wataniua. Hata ukimpea chai ataanza angalia hiyo chai nani ananiletea. Na yeye ni kama ametumwa aniue. Hata anasema ai, hiyo kanisa ya wauaji siendi ndani. Paulo anasema ndio tunatafutwa mchana kutwa tuwawe na watu, tumalizwe na watu, si kwa sababu tumewakosea, ni kwa sababu ya habari njema ya Injili tunayoihubiri. Lakini hilo halitatufanya sisi tujitenge na upendo wa Mungu Baba. Tutabaki na Mungu, tutabaki wa Mungu. Anaendelea akisema hivi, tumehesabiwa kuwa kondoo wachinjwao. Tumehesabiwa kama kondoo wachinjwao. Tunaona pale chini 23:7 anasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani licha ya mipango ya wanaopanga wabaya wetu, licha ya wanaopanga maadui na hata na wanapokutana na maadui kwa ajili ya nafsi ya maisha yetu, mimi kama Paulo nasema sisi tu washindi zaidi ya washindi. Wanakuja njia hii na Bwana anatufungulia njia hii, tunachomoka. Wanatokea njia hii na Bwana anaweka njia hii, sisi tunaenda. Kumaanisha tuna washindi zaidi ya washindi. Hatutawaangalia walioshindwa njiani, sisi tunaangalia walioshinda, na sisi ni washindi zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatutaangalia walioshindwa, maana tumo ndani ya walioshinda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti. Sana sana leo nitabesi sana kwa mauti. Nitalaliza sana ujumbe wa leo kwa mauti. Anasema wala mauti. Anasema wala uzima, wala mamlaka, malaika, wala wenye mamlaka, wapo na wala waliokuwepo, wala wenye uwezo. Nitabesi sana kwa mstari ule wa 13:8, alafu nitaongeza mstari mingine kwa vitabu vingine kwa haraka haraka ili tuombe na wewe. Tunaona kama juzi hii tu ingekuwa kitambo sana. Walisema mambo ni matatu. Na wanaoogopa mauti wakasema unaona tunawindwa tuuliwe. Tuwindwe, watumalize.
Mauti. Ni mtu kati ya watu wasiogopa mauti hata kidogo, na wanaongea kwa ushujaa na ujasiri mkubwa kwa ajili ya jina mauti. Anasema wala mauti haitanitenga na upendo wa Mungu Baba. Sawa, watakuja na vitisho vya mauti, lakini tuna Mungu atakayetusaidia. Naona Paulo anasema kama Yesu Kristo alikuja akasulubiwa na siku ya tatu akafufuka kutoka mautini, basi sisi ni washindi zaidi ya mauti, maana tunayemfuata ni mshindi na ameshinda mauti. Sasa watakapokuja na vitisho vya mauti, tutawaambia inawezekana sisi kuogopa, maana tuna Bwana aliyo zaidi ya mauti anayetupigania. Maana siku ya tatu alifufuka akashinda mauti, akatoka kaburini, yu mzima mbele za Bwana anatuombea. Mauti haitatutenga na upendo wa Mungu Baba. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wenye uwezo, wenye mamlaka na wenye vyeo, katika hali ya vyeo na mamlaka na watu wakuu, wasifike kiwango cha wewe kukufanya usahau kuna Mungu. Vitisho vyao visikutoe kwa Mungu, mambo yao makali yasikutoe kwa Mungu. Hata ifike kiwango cha kwenda gerezani, enda gerezani, maana huko gerezani utahubiri pia Injili. Maana Paulo ukiwa gerezani, wanasema hata ndani ya gereza watu wanapokea Injili, Injili inakubalika, watu wanapona ndani ya gereza. Hata leo ninakuambia tuna Bwana wa majeshi ambaye anakupigania. Vita vya watu visikufanye umwache Mungu, mauti isikutishe, usitishwe na mauti. Tuna Bwana wa majeshi atakupigania mpaka ndani ya kaburi. Mauti haina uwezo juu yako, kuna Mungu aliye na uwezo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata wenye mamlaka, hata wenye makao makubwa, hata malaika, hata wanaojulikana, hata walio na vyeo, hawasitishe maisha yako. Wewe si mtu wa kutishwa siku zote. Mauti hata ikipiga nyumba yenyu haitakuweza wewe, maana kuna siku inakuja Bwana atazimisha mauti. Yeye ni mwara, tegemeo la maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu anasema hivi, ile kitabu cha Ayubu anasema hivi, Ayubu ile ya 19 anasema hivi, Ayubu ile ya 19 mstari ule wa 25 anasema hivi, lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamwona Mungu. Unajua Ayubu ni kati ya watu ambao tunaiga kwao. Ni nini kinachoniweza nitenga na upendo wa Mungu Baba? Ayubu alipoteza mali, Ayubu alipoteza vitu alivyokuwa navyo, Ayubu alipoteza, Ayubu alibaki fukara masikini wa kujulikana. Ayubu alijikwara, alijikuna kuna, ngozi iliharibika, mtu aliyekuwa na vitu aliyejulikana wa siku zile, mali na vitu viliisha, akabaki fukara kabisa anayejulikana. Lakini anapoandika mahali tumesoma, anasema lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa atasimama juu ya nchi, hata baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipo na mwili najua nitamuona Jehova. Kinachoweza tutenga na Mungu ni nini? Kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni vitu tulivyo navyo? Je, ni mali tulionayo? Je, ni watoto tulio? Je, ni kazi tulionayo? Zote Ayubu anasema la, si vitu hivyo. Nina Jehova ninayemjua atakayenitetea ndani ya kaburi, atasimama nami hata ngozi yangu ikiharibika hivi, najua jambo moja, Bwana yupo na mimi,